Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mambo zenu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Ehe, karibuni sana kwenye kipindi chenu kizuri sana. Mimi naitwa Baby Mama. Asante, nawapenda sana kama nyinyi mnavyonipenda. Instagram Leonia Mama, Facebook Leonia Mama, WhatsApp namba iko hapo chini, ni cheki jamani. Lakini mwisho angalau yuko kwenye saa 12, saa 1 tunabeba majukumu ya kifamilia, tuko na baby, unajua vile watoto pia. Kwa hiyo sasa unajikuta ukipiga sipokee, ukipiga sipokee, utaona kama najisikia fulani, lakini huo muda kwangu ni muda mgumu sana kwa sababu nakuwa na familia, lakini vile vile baby hawezi kuruhusu. Karibuni sana. Leo nataka niongelee house girl. Mahouse girl mpo? Mambo zenu, asalamu alaikum. Nawapenda sana. Niko hapa kwa ajili ya kuwatetea, maana mimi ndo mtetezi wenu, sawa eh? Unajua familia nyingi za Kitanzania zimekuwa na tabia ya kuto kuwapenda ma house girl. Yani kabisa, yani si kwamba hawawapendi kwamba hawahitaji wafanye kazi zao, hapana. Hawawapendi ile kuwafanya hao mahouse girl waonyeshwe, waone kama tunapendwa na mama. Hasa hasa leo nitaongea na wanawake kwa sababu nyumba ni ya mwanamke, house girl bosi wake mkubwa ni mwanamke. Kwa hiyo nitaongea na wanawake wenzangu. Hai. Sasa Tanzania au tuseme Afrika imekuwa na tamaduni za kwamba mtu ukienda kufanya kazi za ndani, unapoenda kuwa house girl, wengi wanakuchukulia kama wewe ni mtu wa hali duni. Kweli umetoka kwenye hali duni kabisa. Tuna maisha magumu mahouse girl wengi. Na si kwamba tunapokuja kufanya kazi zenu majumbani kwenu mkatuona kama vile sisi tulipenda. Hatukupenda kuja kukutumikia wewe, lakini hali duni ya wazazi, maisha magumu ya kijijini yanasababisha kuja kutafuta maisha mengine mjini. Shida inakuja tunapokuja sasa huku mjini, tumechukuliwa kijijini kwa maneno mazuri sana. Utaniambia leo hii kwamba ukifanya kazi vizuri nitakusomesha, nyumbani kwangu hamna kazi kabisa. Ndio mnavyosema, mkibisha comment hapo chini ni kuchambe. Yaani nitakuchamba kweli kweli. Mkifika kijijini kuchukua wasichana ndio mnasemaga hivyo. Nyumbani kwangu hamna kazi kabisa, nyumba ina watoto wawili tu, mimi naendaga kazini na mume wangu anaenda kazini. Nyumba inabaki mwenyewe, utaishi kama nyumbani kwenu. Promise nyingi mnazitoa kwa wazazi wa huyu mtoto. Sasa mnamchukua mtoto mnakuja naye mjini. Akifika mjini, yale mambo ambayo mlikuwa mkimwambia kijijini hayapo tena kabisa. Unaanza kumtesa, unaanza kumnyanyasa, mtoto anajiona kama vile yuko kwenye gereza, gereza huru. Yaani hali chakula na nyinyi pamoja. Inafikia kipindi, kabla sijaendelea niwasimulie kisa kidogo ambacho kitaweza kikafungua mwanga kwa mama, labda mtaelewa ninachokiongea hapa. Naelewa namaanisha nini hasa ninaposema mahouse girl wasinyanyaswe. Mahouse girl ni watu muhimu. Mahouse girl ni kiungo kwenye familia ile ambayo yupo pale. Maana yeye ndiye anajua mtoto wako atakula nini asubuhi, mchana, jioni, mumeo atakula nini asubuhi, mchana, jioni, pia tumbo lako litakula nini asubuhi, mchana, jioni. Kwa yeye ni bosi wa nyumba yako kwa wakati huu ambao yuko hapo. Yeye akikasirika ana uwezo mzuri wa kupikia chakula kichafu. Huwezi kupikiwa chakula na mtu aliyekasirika akapika sawa. Ukimuuza house girl ana uwezo mzuri wa kutegesha hata shoti, mkashangaa tu nyumba inalipuka. Kila kitu house girl ana uwezo wa kukifanya. Sasa kabla sijaendelea kwa kukudhihirishia hili kwamba house girl anaweza kufanya chochote akichafuka roho yake, ngoja nikupe hiki kisa. Kisa kitamu tu, halafu cha ukweli. Fanya hivi kwamba ni wakati wa maubuyu. Mumunya taratibu usikohoe, maana wengine ukizidi sukari ukuta tu mtu na unajua ishai kutokea kwamba kuna mtaa fulani ishai kutokea house girl alikuwa anaishi na huyo mama kwa shida. Huyo mama alikuwa akirudi kazini, yuko getini ni kupiga, yaani ni makelele, yaani ni makelele, ni makelele. House girl anaamka saa 11, analala saa 8. Sijui kazi gani ambazo anafanya mtu kuanzia saa 1 mpaka saa 8 za usiku. Kila siku saa 11, saa 8 usiku. Wa kwanza kuamka, wa mwisho kulala. Kila siku. Mshahara shida kumpa msichana wa watu, kula.
Wanamwambia ukishapakua ukishaweka barazani jiwakishie kwenye sufuria. Kwa hiyo house girl anapakua anapeleka sebleni, anabakisha ukoko kwenye sufuria wapendwa. Ndo anakula huo, umeelewa? Analala. Ukipika uji wa mtoto, wewe utanunua maandazi yako mawili ukala. Usijui maziwa. Maziwa ni ya watoto wangu. Kwa hiyo binti ananunua zake maandazi na chai ya rangi anakula, watoto wa mwenye nyumba wanakunywa maziwa kwa raha zao. Wana kwamba huyu si mtoto, hakuzaliwa, ila watoto wako mama ndo walizaliwa. Sitaki kuongea sana, wewe niendelee kusimulia hiki kisa. Sasa house girl akavumilia, akaanza kudai mshahara wake. Akidai mshahara mama anamchamba. Ulikuja mchafu, leo umekula, umependeza, sijui kitu gani, bila mimi ungejua da. Sasa dada akamwambia, mimi sijaja hapa kuja kujua da, nimekuja kufanya kazi. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba tu mshahara wangu, mama haelewi. Wakaishi hivyo, wakaishi hivyo. Siku house girl akachafukwa na roho. Yaani unajua roho ikisha kuchafuka. Akabeba mtoto, akafungua freezer, tumbukiza umo. Akafunga freezer yake, katafuta lambo yake, safari. Kaweka tu milango wazi. Mama anatoka kazini sasa. Kutoka kazini anarudi, milango iko wazi, anamuita sasa, shazoea kumuita dada, dada, kimya. Dada, dada, kimya. Wakati ule nyumba imejengwa lakini ilikuwa imewekwa tu kifensi kifupi fulani hivi. Kwa hiyo mtoto alivyokaa kwenye lile freezer kwa muda mrefu, unajua kuna kitu kinafanya puu, yani kama vile barafu likiganda, unajua freezer ina barafu sana, macho waga analia puu. Sasa tukashangaa kishindo. Sasa jioni mtu anarudi, dada, dada, akatoka muuza genge. Akamwambia mama, mbona nimemuona dada akapita hapa na mfuko wake muda, sijui kama amerudi. Mama kurudi anakuta mtu hayupo, mtoto wake hayupo, kitoto na miezi kama 9 hivi. Binti hayupo, mtoto hayupo, mara wengine wanashushwa kwenye gari. Sasa wanafika wanakuta mtoto hayupo. Imani ikamtuma kwamba atanitambua leo. Yaani kama kaondoka mtoto wangu kaenda kuzurura naye, leo atanitambua. Mama anafoka foka ovyo, anabweka kama mbwa koko. Atanitambua, sijui itakuwaje. He he he, maneno mengi. Asifungue freezer, muda unaenda. Binti arudi. Akaambia nipike, atanijua leo. Anaandaa chakula. Sasa friji lile freezer wana tabia kuweka vinywaji mle. Unaelewa kwamba wanaweka bia, vitu gani wanaweka mle. Sasa akafungua freezer atoe vinywaji, anakuta mtoto wake kalala mle. Kalala kama kuku akiwekwa kwenye freezer. Sasa unamjua anavyoganda. Barafu. Na ujumbe kwamba mshahara wangu hujanilipa, nimeamua kumweka mtoto wako kwenye barafu ili ujifunze, usije ukafanya hivyo siku nyingine. Mama msiba. Kilio, anamtoa mtoto ashakuwa jana, kaganda kaa kuku, kaa samaki sangala akiwa kwenye barafu anavyokuwa. Ndo mtoto huyo. Kwa ajili tu ya mama kushinda kutimiza majukumu yake kwa house girl. Kwa ajili tu ya mama kushindwa kuishi na house girl vizuri. Visa viko vingi. Wewe nikudokezeni na hiki kingine kilitokea hivi juzi juzi, msichana wa kazi. Na hivyo hivyo mama anamtengeneza msichana wa kazi kama adui yake. Akirudi anamtukana, anamnyanyasa, hawajawahi kula pamoja, hawajawahi kufanya vitu vyao pamoja. Binti akachukua dawa. Na siku hiyo mama alimwambia, utampa mtoto dawa? Akamwambia okay, sawa nitampa. Mama kaondoka, binti akachukua chupa nzima ya dawa akamiminia mtoto. Kama ona mtoto kahakikisha yuko kwenye hali ya mbaya, akamweka chini, akabeba vitu vyake, akaondoka. Na hisi mmejifunza hapo kwamba wasichana wa kazi si watu wa kuwafanyia masiala, si watu wa kuwadhulumu mishahara, si watu wa kuwanyanyasa kwenye kula. Yaani msichana wa kazi mfanye kama mmoja wa familia yako. Ishi na mfanya msichana wa kazi kama unavyoishi na mtoto wako. Ishi na msichana wa kazi kama labda ni mdogo wako uliozaliwa naye tumbo moja. Ukiishi naye hivyo, utaona na yeye anavyoishi na wewe vizuri. Mfanye msichana wa kazi awe huru kuongea na wewe chochote. Kuna wasichana wa kazi wanakujaga dawa wengine hawajavunja ungo, lakini anaogopa hata kukuambia kwamba mimi leo ndo hivi, anashindwa kukuambia kwa ukorofi wako. Lakini ukimtengeneza mazingira, yuko huru kukuambia chochote kwamba mimi sasa hivi dada nasikia hivi, dada mimi sasa hivi nasikia hivi. Lakini hamna, unamfanya msichana wa kazi kama vile sijui jitu gani lisiloeleweka. Kwa hiyo mtengeneze msichana wa kazi, mfanye kama msichana wa kazi awe rafiki yako. Alafu kitu kingine, huyu msichana wa kazi si mtu wa kumnyanyasa, kwa sababu yeye ndo kaibeba nyumba. Unaelewa? Mpe muda wa kupumzika, hasa siku za weekend. Kumbuka naye anafanya kazi kama wewe unavyoenda ofisini. Mbona wewe ukifanya makazi masaa 8 tu, nimechoka dada, dada, yeye nimechoka. Kuna nini? Kuna juisi? Yeye pia hivyo hivyo, hana tu pa kwenda kusemea.
Unaelewa? Si kwamba yeye hataki hizo ladha kusema mama, mama nimechoka, unapika nini? Na yeye anatamani. Kwa usije ukajifanya wewe ndio unachoka sana, kwamba wewe una mwili mwenzio ni roboti, kwamba wewe unatumia damu mwenzio anatumia mafuta ya taa. Hapana, wote mnatumia damu. Mpe basi muda wa kupumzika huyo house girl. Weekend, dada, mimi leo nikusaidie kupika. Watu wanaishi hivyo na watoto. Mama ananisaidia weekend, mama mwenyewe ananisaidia. Hata ukimsaidia siku moja, kumbukumbu yake kichwani kwamba weekend mimi mama ananisaidiaga kupika. Lipa basi huyo house girl mshahara wake kwa wakati, kwamba kama mlikubaliana tarehe 5 ndo unampa mshahara wake, ikifika tarehe 5 asubuhi shika hela yako. Ndio inavyotakiwa mtu uishi. Maana wewe kuchelewesha mshahara na bosi wako unaanza kwa sisi tutakula nini wiki hii? Yaani mshahara wenyewe haujatoka, sisi tutaishije? Sisi itakuwaje? Mambo mengi. Kwa hiyo hana matumizi. Mlipe msichana wa kazi hela zake. Kama anataka kwenda kununua mafuta, anataka kununua padi, anataka unajuaje? Lakini mtu takupa kesho. Kesho kutwa unajizungusha. Unanikela, ona sura yake ilivyompalama. Sasa unashindwa mtu kukaa na mtu vizuri, yani ukamtengenezea binti mazingira mazuri, kinakushindwa nini? Unafika sehemu kwenye nyumba, unajua kabisa kwamba huyu msichana wa kazi. Yaani unajua jinsi utakavyomuona mazingira yake, anavyojiweka, mtoto nywele zimemsokota, hata buku la kwenda kumpa mtu akasuke ni kazi. Alafu unajivunia na binti ananipikia. Unapikiwa na binti mchafu, binti ambaye huwezi kumtengeneza. Unafikiri naye atakuja kumtengeneza msichana wako wa kazi? Unakutana na familia zingine wanakuja kukusalimia, wakiona chakula chenyewe mtu aliyepika kimwanga, nimeshiba. Aibu ni kwako, hamna aibu sehemu nyingine zaidi. Yaani anaishi na msichana wa kazi, wanakula uchafu tu. Anashinda kumtengeneza msichana wa kazi, akamnunulia vinguo vizuri, akamsuka nywele zake vizuri. Wamama, badilikeni. Huyo ni mtoto wako. Kama si wewe kuwa kwenye maisha hayo, si kama kupata huyo bwana uliyempata, na wewe ungezaa mtoto siku moja naye angekuwa hivyo, ungekubali mtoto wako atumikishwe hivyo? Ungekubali kwamba mtoto wako leo hii anakula kama mbwa huko? Inafika kipindi msichana anamwambia njoo tule hapa mezani. Mama, na mimi tu nile jikoni. Si kwamba anatamani, anaogopa. Anaona kija kula pale atakuwa hana huru kwa sababu hukumjengea hayo mazingira. Msichana kazi anaingia kwenye nyumba yako, nampa utaratibu, bwana sisi tunakulaga wote mezani. Ikifika saa 2 oga, paka mafuta, nywele zako chana, nguo zako hizi. Unashindwa nini kumwambia hivyo? Au ikifika mwisho wa kufanya kazi hapa ni saa 10. Dada, fanya kazi zako zote, ikifika saa 10 upumzike. Unashindwa nini? Unambebesha mtu mtoto kwenye daladala, wewe umepata siti umekaa, yeye kasimama tu na mtoto kamshikilia. Mpaka watu wanasema mama mtoto analia. Bembeleza mtoto. Wewe umekaa kwenye siti. Unapata raha gani mama ulizaa, uliyeingia leba wewe miezi 9? Uchungu wa mtoto unaujua. Unatesa mtoto wa mwenzio hivi. Unapata nini? Nishakushuhudia, tulikuwa tunaenda kanisani siku hiyo kwa Mwamposa, mama uliokoka, unasali kwa Mwamposa, una roho ya kimungu. Ulimwachia house girl kwamba tumepanda kwenye daladala, daladala imejaa hivi. Daladala za kutoka Tegeta Kariakoo zinajaza mbaya. Msichana wa kazi nguo aliyoveshwa unasikia kulia. Nywele hajachana, anapelekwa kanisani hivyo. Nywele hajachana, nguo yenyewe aliyovaa, Mungu nisaidie. Kavishwa maviatu marefu, yani hayaendani na yeye. Alafu kabebeshwa toto, si katoto, toto, toto nene hivi. Alafu mama amekaa kwenye siti sasa. Sasa yule dada akashikilia bomba. Mimi ndo niko nyuma yake yule dada Na lile toto lake ni nene kweli. Yuko tu hivi, anaelemewa. Mimi namwambia mama, msaidie basi huyu mtumishi wa Bwana, maana tunaitanaga wapendwa. Mpendwa, msaidie basi mtoto usha. Dada, hebu bembeleza mtoto, bembeleza mtoto. Gari limejaa hivi. Mtoto sasa anabinywa hivi. Unajua kubinywa, analia. Naambia mama, mchukue mwanao. Mimi nimechoka, yani nasikia joto. Nasikia. Nikamwambia mama, unajua unaenda kanisani, unaenda kufanyaje? Mimi waga sicheleweshagi. Mimi nikitembea popote, nikiona mtu anafanya vitu vya tofauti, kama kunipiga anipige, kunichamba sijui anichambe, sicheleweshi. Nikamwambia mchukue mtoto. Ndio, mlete, mlete. Lakini sio vizuri. Yaani unatembea barabarani unampa house girl watoto wote, mwingine kamweka kichwani, mwingine kamshika huku na huku, mshahara umlipi, kula kwenye kwa shida, manyanyaso kibao. Hivi ni kwa nini? Kwani ukiishi tu na huyu msichana wa kazi ukamfanya ni mmoja wa familia inakuwaje? Saa zingine hawa wasichana ndio kwenye maisha mengine magumu, maisha duni. Hebu jaribu hata kumsaidia basi, kusema kasichana nimekachukua kadogo, ngoja kafanye fanye kazi mtoto wangu akikua nikapeleke na kenye shule. Kata kukumbuka daima. Kuna siku moja Kuna Makomba, Makomba mimi nampenda sana, akiniangalia tu ajue mimi nampenda. Yuko pale Wazo, amesomesha wasichana zaidi ya 4, wasichana wa kazi. Yule mama hajapata mtoto, kaja kupata mtoto uzeeni. Unaelewa? Anakuuliza ukifanya kazi mwaka wa kwanza, wa pili, mtoto anakuuliza hivi nikusomeshe au nikupeleke, unataka nini? Binti mwenyewe anachagua. Kuna binti alichagua fundi kushona, akaenda kushona, akaolewa, tukaenda kula na ubwabwa. Kitchen party kafanywa na bosi wake, send off kafanywa na bosi wake. Anakuja pale kwa mama Komba anamsalimia. Akijifungua uzazi wake wote anarudi kwa bosi kujikula kwamba yule ndo mama mjini. Ana binti mwingine alimtoa huko Mbinga, watu fanya kazi zake wengine anachukua huko Songea. Ukija hapa da, alifanya anamwambia jitunze, fanya kazi. Huyu mama anastahili tu pongezi kiukweli. Sawa ni ana mambo yake kama binadamu, ni ana mapungufu, lakini anajua kuishi na wasichana wa kazi. Aisha kuishi na msichana wa kazi, alimchukua mwezi kama wa 10 hivi, matokeo yakatoka, akasema amefaulu. Wazazi wake akamwambia amefaulu, lakini uwezo wa kumsomesha hatuna. Akamwambia serikali si bure. Uwezo madaftari nani? Akanunua mama wa watu. Amemfanyia kazi miezi 3 tu, lakini amemwachia mtoto mdogo. Akamwambia nenda ukasome, akamnunulia na akamwambia ukikosa utaniambia. Ni mama anayejituma, ni mama ambaye ashindi nyumbani, ni mama ambaye anapenda kazi zake ziende kwa wakati. Kweli anafanya kazi kweli kweli, lakini ana huruma. Unaelewa? Amesomesha wafanyakazi zaidi ya 4 pale, na wafanyakazi wawili wameolewa pale. Watu wanakuja kutoa mali kwenye ile nyumba. Yaani watu wanahisi kama pale ndo nyumbani. Wanakuja wanatoa mali, mamake anatoka Songea anakuja, binti analipiwa mali, sherehe, kila kitu kinafanyika pale. Mama Komba anaita kamati, anapamba ukumbi. Yaani ukifika huwezi jua kama yule binti si wake. Sasa nyinyi mnashindwa nini? Huo ni mfano tu wa mwanamke mmoja ambaye nimemshuhudia kwamba anaishi na msichana wa kazi vizuri. Nyinyi mnashindwa nini? Tubadilike wapendwa. Tuone hawa watoto kama watoto wetu, tujifunze kwa kweli. Kitu kingine, kuna familia zina watoto wakubwa vijana, afu mimi nawachukia vijana wa chuo, madada. Unakuta anamwambia fulie nguo, bado msichana hasaidiwi. Mabinti wako pale watoto wanne, lakini mama anakoma tu, msaidie dada kufua. Jue chumba cha dada umedeki. Sio vizuri. Kazi wasaidiane. Yule pia ni mtoto, si kwamba yeye si mtoto. Unaponunua nguo za watoto wako, mfikirie na mahouse girl kwamba na wenyewe wanataka kuvaa wapendeze. House girl akipendeza, sifa zote kwako kwamba mama fulani ana house girl mzuri, mrembo, msafi. Kwa hiyo jitahidi kumnunulia na yeye pia nguo, hata zawadi pia. Unaweza kumnunulia zawadi, dada nimekuletea zawadi shidiria hii, dada nimekuletea zawadi nguo ya ndani hii, au dada nimekuletea kanga hii. Mtoto anaishi kwa furaha, analea mtoto wako vizuri kuliko kuanza kumtenga tenga. Asanteni, nawapenda mimi. Bye. Hello, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.